Ukija kwa swala la masoko, mimi nataka kusema hivi kwamba kiongozi ambaye tutampa, ambaye tunadhania hapa Buhaya West, hasa kwa wakilishi wadi, aanze kutusaidia kulingana na vile sisi tunafanya, waache kufanyia vitu kwa ofisi. Hebu angalia soko kama soko la pale Budokomi Store. Soko hilo ukiangalia halina stima. Wamama wanaenda pale usiku na malights hizi za daylight. Watu wamekuja badala ya kwenda kwa masoko ambayo yalijengwa na serikali na pesa ya serikali, unapata kwamba masoko hayo yamekuwa mahame, yamegeuzwa kuwa mahame kwa sababu hamna stima pale. Swala lingine, enda kule Mnongo chini pia soko kama hilo hilo soko liliachwa wazi. Angalia madispensary, zunguka tu dispensary zote ambazo tuko hapa, hakuna madawa, wagonjwa wanahangaika. Kwa hivyo yule ambaye tunachagua ni yule ambaye anajali maslahi yetu sisi kama wananchi wa Buhaya West, wakazi wa Buhaya West. Hivyo ndo tunaweza fanya ili tunawiri katika uongozi huu wa Buhaya West.
Now, kulingana na wewe, nadhani juzi tumekuwa na wewe katika kikao cha Bunge la Mwananchi na tumeona ile barabara ya hiyo area unataja ya Budokomi ikiwa inafanyiwa rehabilitation. Mheshimiwa alifaa kukuja. Ya, tulifanya coverage, habari ikamfikia, sijui kwa nini hakukuja. Kulingana na wewe, do you think hiyo njia imekuwa served to the standards zenye zinahitajika?
Asante sana. Njia hiyo kwa kweli imelimwa na imelimwa kwa muda wa baada ya miaka kama 4 ndio njia hiyo imelimwa. Sasa ikilimwa wakati huu kwanza, inamaanisha kwamba wale ambao wamelima wana target kitu fulani, wana target kura za mpigaji kura. Kwa sababu gani nasema hivyo? Walikuwa wapi kwanza kulima njia hiyo huo muda wote ndio wakaanza kulima tukikaribia katika uchaguzi? Tuache swala hilo. Njia hiyo imelimwa lakini haijalimwa sawasawa. Imewekwa wameruka, ukiangalia ukizunguka vizuri, sijui kama umetembea, wamelima kama kilomita 1 toka store, alafu wakaruka wakaenda kulima pale Mnongo kidogo. Kwa hivyo haijafikia zile standards ambazo tunaweza sema kwamba kweli wamesaidia mwananchi wa pale tu. Pengine sina uhakika, lakini pengine bado inatengenezwa, lakini murram hayajamwagwa pale kufikia leo hii ambayo ni Ijumaa, murram hawajamwaga, iko vile vile bado ni matope, na njia hiyo ikiachwa vile, ina maana kwamba bado itasumbua na kutakuwa na potholes, na kumbuka ni msimu wa mvua, basi haitatusaidia vile, lakini kama watafanya hivyo, basi hatuna budi kushukuru.
Okay.